Tuelekee Nyeri, maanake tunaarifiwa kwamba suala la wakulima na wakazi kubadilisha mikondo ya maji katika kaunti hiyo limewatia hofu wana mazingira pamoja na idara husika ambazo zinasimamia huduma za maji. Hilo basi limepelekea maafisa kutoka Wizara ya Maji kufanya kikao na wakazi kutambua kwa nini viwango vya maji vinapungua katika mito na pia kutoa hamasisho kuhusiana na athari za kubadilisha mikondo ya maji.
Mwanahabari wetu Martin Munene kutoka Nyeri anajiunga nasi kutuarifu zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Naam, asante sana Babu, na kama ulivyosema basi mko na mwana mnatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri. Niko katika shamba la Wambugu Farm ambapo kuna kikao na maafisa kutoka idara mbalimbali za serikali na wizara mbalimbali pia kutoka serikali na pia kutoka serikali ya kaunti ya Nyeri, na vile vile kuna baadhi ya wakazi wa eneo hili la Nyeri ambao wamejumuika hapa ili waweze kujadili masuala ya maji. Niseme kwamba suala la maji katika eneo hili la Mlima Kenya limekuwa ni suala ambalo limeibua hisia mbalimbali na hisia kali ukizingatia kwamba wengi wa wakazi wa eneo hili ni wakulima na wanategemea maji kutoka mito kufanya ukulima wao. Vile vile ukizingatia ya kwamba katika eneo hili la Mlima Kenya kuna watu wengi sana ambao hawana maji ya kutumia kwa kila siku ama maji ya kutumia katika nyumba zao. Hivyo basi kuna kuwa na mzozo kati ya watu ambao wanatumia maji kufanya ukulima na pia watu ambao wanataka ama wanatarajia maji ya mito kuitumia kwa kila siku. Kusema ukweli ni kwamba katika eneo hili la Mlima Kenya kumekuwa na tatizo, kwani mito imekuwa ama idadi ya maji katika mito imepungua sana, na hivyo basi leo kuna kikao ambacho ni kikao maalum, maafisa kutoka serikali kuu na serikali ya kaunti na idara mbalimbali wameweza kufika hapa, na tuweze tu kusikia wao wanatarajia yapi ama wanataka kutoka kwa mkutano huu ni nini wanatarajia kuwafikia. Tuzungumze na afisa mmoja hapa tu. Kwa kifupi tueleze wewe unaitwa nani na utueleze mmefika hapa kufanya nini leo.
Kwa majina naitwa Molu Wato kutoka idara ya Kenya Water Towers Agency katika Wizara ya Mazingira. Tumekuja kama kamati, Interministerial Committee between Ministry of Water, Ministry of Environment, involving also Interior and county government. So we are here to collect public views, to visit sites along rivers emanating from our water towers, so as to see the extent of this problem and to also get the views of the public how we can sustainably manage this scarce resource, water.
Na labda nikuulize, kumekuwa na mzozo kati ya watu ambao wanatumia maji kufanya ukulima na watu ambao wanategemea maji ya kunywa. Mzozo huu unaweza tatuliwa vipi?
If you look at it, there was no conflict before all these years. So as our population grows, as our demand increases, so water becomes scarce. So it is the scarcity of water that is causing conflict, resource scarcity. So we have to look into ways of ensuring everybody is getting water as much equally as possible, upstream, downstream. The government policy is clear. Priority is given to domestic, but people need also to have food. So it has to be relooked at into and allocation done carefully. So why we are here, procedures are already there to allocate water by Water Resource Management Authority. But the scarcity, we are here to look at how we can deal with these scarce resources, the best way to sustainably manage and use this resource.
Na tukimalizia, swala ni kwamba ama kusema ukweli, saizi kuna mito ambayo haina maji na kuna watu ambao pia hawana maji. Labda suluhu itapatikana lini ama watu watangoja hadi lini ili waweze kuona swala hili limetatuliwa?
Labda siwezi sema watu watapata maji kesho ama suluhu itapatikana kesho, lakini tayari there are steps taken, action taken, and illegal obstruction have been disconnected, and there is already water in Sagana River, in Degu River. So respective agencies will continue taking its role and disconnecting and connecting people who are legally and applying water, and allocation done carefully.
But we will, our report, we will give a report in 2 weeks' time, possibly. We will submit to the minister, to the CSS, to the cabinet secretaries. They will give the direction of the implementation. This report is mainly how to sustainably manage the scarce resource.
Naam, na ukiniruhusu tu kwa kifupi sana tuweze kusikia sauti ya mwananchi. Labda wewe kwa kifupi tueleze unaitwa nani na utueleze swala la maji katika kaunti ya Nyeri limekuathiri vipi wewe?
Mimi naitwa Ephraim Muriuki, Chairman Kabaru CFA. Kulingana na mambo ya maji ni ya kwamba maji ni kitu ya muhimu, lakini kwa Januari, Februari na Machi hakukuwagi maji kwa mito, na mwezi wa 7, wa 8 na wa 9 hakukuwagi maji sababu hakunyeshi. Lakini ningeuliza serikali ichukue jukumu ya kwamba ni mambo ya kuhifadhi maji, na njia ya kuhifadhi maji ni kama mito hiyo mbili, Thagana na Thigu, wawe wanaweka baria inasimamisha maji mita 100 inasimamisha maji, mita ingine mita 1 inasimamisha maji, alafu ndio hiyo maji itatumiwa wakati tunahitaji maji. Lakini saa hii mvua ikinyesha zaidi yote inaelekea Indian Ocean. Halafu ikishaenda Indian Ocean, mwezi hii kuna kauka, hakuna maji inaweza patikana.
Naam, asante.
Kitu kingine ningetaka kuongeza ni ya kwamba
Tumalize kwanza, tumalize, tuweza kuendelea na mjadala huyo. Mwananchi huyo akisema kwamba yeye anashangaa, anasema kwamba kukinyesha maji inaenda huko katika ziwa la India ama Indian Ocean, lakini baadaye kidogo maji inakosa na kunakuwa na mizozo. Yeye anasema angetaka kuona maji katika mito ikiwa ama waweke vizuizi katika mito kuhakikisha kwamba maji yote hayaendi katika mito, lakini serikali nayo inasema kwamba wao wanaangalia tu si mahitaji tu ya watu ambao wanahitaji maji kufanya ukulima, wanaangalia pia mahitaji ya watu ambao wanahitaji maji katika nyumba yao ili waweze kunywa na kufanya shughuli zingine. Kutoka kwangu sina la ziada kutoka kaunti ya Nyeri. Mimi ni Martin Munene.